Baada ya timu ya wananchi Yanga Sports Club kukamilisha usajili na kumtangaza rasmi mchezaji bora wa ligi kuu ya Ivory Coast Zouzoua, ambaye ndiye alikuwa mchezaji bora wa ligi hiyo kwa maana ya MVP. Sasa ngoja nikuletee taarifa na takwimu za mchezaji huyu uweze kumfahamu zaidi kiundani. Kwanza, huyu ni mkiungo mshambuliaji aliyekuwa akicheza kwenye timu mbalimbali hapo kipindi cha zamani ikiwemo Sparta Praha kabla ya kurudi nyumbani kwao kwenye klabu ya Saint Georgina na baadaye akajiunga na timu kama ya vile ya lao ile ya Ravita na kurejea tena Ivory Coast akicheza African Sports mwaka 2021 kisha akajiunga na ASEC Mimosas. Sasa tu nikwambia kwamba mchezaji huyu ni MVP, nikiwa na maana ya mchezaji bora ligi kuu ya Ivory Coast, na hapo alikuwa na klabu ya ASEC Mimosas akiwa na wachezaji mbalimbali ikiwemo Kramo ambaye amewapita kwenye kinyang'anyiro hicho. Kwenye msimu huo kipindi mchezaji huyo anakuwa mchezaji bora, alifunga jumla ya mabao 7 akiwa na asisti 4 kisha akapata tuzo ya MVP. Ngoja nikwambie tu kwamba kwenye usajili huu Yanga amefanya jambo la maana kabisa kukamilisha sajili ya mchezaji huyo, maana takwimu zinambeba haswa mchezaji huyo ambaye tayari amekwisha kutambulishwa. Akiwa uwanjani, mchezaji huyo anaweza kucheza nafasi mbalimbali. Kwanza anamudu kucheza kiungo wa kati, kiungo wa juu, lakini pia anaweza kucheza japo kwa kiasi kidogo kiungo wa pembeni. Ni kwambie tu kwamba huyu ni mchezaji wa maana ambaye ametua ndani ya kikosi cha wananchi akiwa anakwenda kuongeza nguvu kwenye namba mbalimbali. Lakini kitu chingine usichokifahamu, huyu bwana ni wameungana tena yeye na mchezaji wake wa zamani alikuwa akicheza nafasi kwenye kikosi kimoja. Hapa namzungumzia Stephane Aziz Ki ambaye alikuwa akicheza nyuma yake, lakini Aziz Ki baada ya kuondoka akawa amepata mchezaji mwingine ambaye alikuwa akicheza hapo kwenye hiyo nafasi. Sasa nikwambie tu kwamba mchezaji huyu anakwenda kuongeza jambo kwenye timu ya wananchi.